ويسألونك عن المحيض قل هو أذى فاعتزلوا النساء في المحيض ولا تقربوهن حتى يطهرن فإذا تطهرن فأتوهن من حيث أمركم الله إن الله يحب التوابين ويحب المتطهرين.
Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah. Tukiwa katika mwendelezo wa kukisoma kitabu kiitwacho Mwanamke na Twahara katika Uislamu, leo bismillahi tunasoma kuhusiana na lile ambalo analiuliza baadhi ya watu. Wakati gani atajihukumu kwamba ametokwa na damu ya hedhi au nifasi mwanamke, na wakati gani atajihukumu kwamba imekatika damu? Hili jambo la kwamba imetoka au imekatika ni vipi haswa linakuwa kisheria? Atajihukumu mwanamke kwamba ni mwenye kutokwa na damu ya hedhi au nifasi pindi akihisi kutokwa na damu au akiiona. Atajihukumu kwamba anatokwa na damu akiiona kwenye pedi yake au chupi yake au akitia pamba ndani ya tubu yake ya mbele na akaitoa ilhali ina damu. Wala siyo lazima ili ajihesabu kwamba ametokwa na damu ifike kwenye pedi au chupi au nje ya utubu wake wa mbele. Pia siyo lazima itoke kwa wingi au kwa matone matone, siyo lazima. Bali ikiwa damu haijatoka nje ya tubu yake, lakini akitia pamba anaitoa hiyo pamba ikiwa na damu, basi atahesabu kwamba damu ipo inatoka. Hata ikiwa ameitoa pamba ikiwa na damu kidogo, basi pia atahesabu kwamba inatoka na haijakatika. Na ikiwa kila akitia pamba anakuta ipo, yani anaitoa hiyo pamba pamoja na damu japo kidogo, basi atahesabu kwamba damu inatoka kwa mfululizo hata kama haijatoka nje, hata kama haijafika kwenye pedi hiyo damu. Wala siyo lazima ajitazame kila wakati. Na pakisema kuhusu kutia pamba, sio kwamba atie pamba sasa hivi kwa mfano halafu ajiangalie saa 6 au kesho alfajiri. Pakisema kuhusiana na kuangalia damu kwamba inatoka au haitoki, kama hajaiona kwenye pedi na mfano wa hivyo, anatia pamba, anatia ikiwa ni bikra pasi na kutia kidole, halafu anaitoa hapo hapo hiyo pamba, anatia kidogo pamba tu, anaitoa, anaangalia ina damu au haina. Na ijulikane kwamba pindi akiwa hajahisi kutokwa na damu, ni moto lakini hajahisi alikuwa anapirika kwa mfano, au hajahisi hasa kwamba anatokwa na damu na hajaiona nje ya tubu yake ya mbele wala hajaiona alipotia pamba, basi atajihukumu kwamba amekatikiwa na damu. Ikiwa hajaiona kwenye pedi, huyu hahukumu kwamba imekatika bado. Atahukumuje imekatika? Atahukumu imekatika lau atatia pamba akaona imetoka pamba bila ya damu. Na sio kwamba mtu akiona kwenye pedi haipo akae tu asifanye chochote, hapana. Akiona kwenye pedi haipo, inatakiwa ahakikishe hii imekatika kweli au haijakatika, ili kama imekatika awe ni mwenye kutekeleza ibada na afanye yale ambayo yanamlazimikia. Na hapa tunapendelea kutaja uzindushi. Mwanamke ambaye ni bikra, yani hajaingiliwa na mwanamme wala haujakatika ubikra wake kwa kitu chengine, yani ni bikra, hatakiwi atie kitu katika tubu yake ya mbele kama vile kidole na kadhalika. Kwa hiyo katika kuangalia kwake utokaji wa damu, anatakiwa atie pamba bila kuingiza kidole ndani na bila kuiingiza mbali hiyo pamba pia. Kuangalia damu sio kwamba ni kufanya na ucheza kabisa au kuchokora. Hii kuangalia damu ile ajue tu kwamba ipo au haipo. Anatia pamba sehemu ya karibu tu kwenye tubu yenyewe, sio labia, ili ajue ipo au haipo. Na pakisema kutia pamba sio kutia kuweka kwenye sehemu za labia, bali ni sehemu ile ambayo hutoka damu. Na ndiyo maana pakasemwa kwamba akiwa ni bikra asitie kidole. Uzindushi namba 2, Ni kwamba ni kawaida kwa wanawake kutokwa na umaji umaji ambao ni mweupe mwepesi mwisho wa hedhi, kama uteute fulani. Kwa hiyo mtu afahamu hukumu ya huu maji umaji. Huu maji umaji ni alama ya kukatika damu kisheria, lakini kisheria siyo lazima ili ihesabiwe imekatika damu utoke huu maji umaji, bali pindi akiwa hajahisi damu wala hajaiona alipotia pamba, basi atahesabu kwamba damu imeshakatika. Wallahu subhanahu wa ta'ala a'lam wa ahkam.
ربنا انفعنا